Hits21 tupo kwenye zulia jekundu kuweza kuwasogeza washindi wa tuzo za Iringa Finest Award 2019 2020. Tupo na msanii bora wa mwaka 2019 2020 all the way kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania, anaitwa Fresh Andy. Mambo ni aje?
Fresh inakuwaje mzee?
Bwana Fresh, hongera na sana kwa tuzo.
Nashukuru sana bwana Kigogo.
Watu wa Mafinga leo mnaonekana kama mmeleta vibe la kitofauti sana kwenye hizi tuzo. Nini siri ya urembo?
Tulijipanga kwamba hizi tuzo tuje tuchukue zote, lakini sio mbaya tulizopata nne zinatosha. Okay, lakini tulijipanga kuja kubeba zote na ndio maana unaona kama tumekuja kitofauti yani.
Hivi asilimia kubwa watu ambao wamechukua tuzo ni watu kama family, mnafanya kazi pamoja, aidha kampuni moja au kampuni ambazo zina share kitu fulani. Maandalizi gani ambayo yalifanyika asili mpaka nyinyi mkaweza kuweza kuwakilisha?
Kikubwa ilikuwa ni target kwamba tulikuwa tumetarget kwamba huu mwaka tufanye kazi nyingi, tufanye kazi bora ili angalau tujulikane. Sasa ilivyokuja swala la tuzo likatukuta sisi kwa sababu tulishakuwa tayari na miradi iko barabarani. Kwa hiyo hiyo ndo siri ya mafanikio. Tumefanya kazi nyingi nzuri.
Mapendekezo ya DC Kasesela amesema mwaka 2020 kama ikiwezekana tuzo za Iringa Finest Award zikafanyikia Mafinga. Mmejipangaje hivi kwa ajili ya mapokeo?
Sisi watu wa Mafinga ni wakarimu, sisi ni watu wa kujitoa, tunapenda burudani, tunapenda kusupport. Kwa hiyo kama italetwa kwetu pia tutafanya kitu cha tofauti na kinachofanyika Iringa. Kwa hiyo tunawakaribisha, tutafanya mambo makubwa.
Hivi ukizungumzia mtu kama Fresh Andy hivi ni msanii ambaye anafanya muziki kwa muda mrefu sana. Tunaweza kusema ni legend alikuwa Iringa. Umeonekana peke yako ukizungumzia malegend wenzio ambao wameanza. Unafikiri una kitu gani unique ambacho kinakufanya bado uendelee kucompete na damu changa kabisa?
Kitu cha kwanza ni nidhamu, kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwa na fan base kubwa kulingana na nidhamu na juhudi ya kazi ambayo unaionyesha. Kwa hiyo ni hivyo tu ndo siri ya mafanikio.
Bwana, shukrani sana, vinaongeza sana kwa tuzo.
Bwana, shukrani sana.
Aminia.
Habari za jioni. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru mama yangu Adelina. Nashukuru producer wangu Tizo Touch. Ija Bless. Mashabiki wote waliovoti Afrika nzima. Niwashukuru waandaaji. Yaani natamani nimtaje kila mtu, lakini mwisho wa siku mimi nashukuru sana kwa tuzo hii kwa sababu kwa mziki wa Iringa nishafanya mambo makubwa, tumesaidiana na vijana wenzangu kina Stino kwa hapa tulipofika. Mimi nasema asanteni sana.